Tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kupitia kwa neno lako, ukitutia moyo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote wa kanisa la Emmanuel Nasokol, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Hii dunia iko njia odeni, njia aina mbili. Kuna njia ya kanisa na njia ya dunia. Kwa njia ya dunia mtu anajiinua, kwa njia ya kanisa ambayo ni njia ya Mungu mtu ananyenyekea. Kwa njia ya dunia mtu anataka aonekane. Kwa njia ya Mungu ama njia ya kanisa ni Mungu ndiye anaonekana. Leo nataka tuangalie katika somo ambaye tumesomewa, somo la pili. Mama wetu alitusomea vizuri sana, na katika hii somo nataka tujifunze njia ya kanisa na njia ya dunia. Njia ya dunia ni njia ya vita, ni njia ya kutafuta wanadamu, lakini njia ya kanisa, njia ya Mungu ni njia ya kumtafuta Bwana. Leo nataka niwaambie kitabu cha Matendo ya Mitume iliandikwa na Daktari Luka. Daktari Luka yeye alitembea na mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo. Daktari Luka alikuwa ni mtu wa mataifa, lakini aliitwa na Bwana na akaandika vitabu viwili kwa Agano la Kale, la Agano Jipya. Aliandika kitabu ya kwanza inaitwa Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Baadaye akaandika kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume, na yeye alielezea maisha ya Kristo na mwanzo wa kanisa. Leo tunataka kuangalia kanisa duniani iko na sifa mbili. Kanisa iko kwa vita, pia kanisa iko na ushindi. Leo nataka ujifunze kwa njia ya kanisa. Tambua ya kwamba kanisa iko vita duniani na pia kanisa iko na ushindi. Hii maandiko ya leo tunaambiwa kuhusu mfalme mmoja, kwa sababu tunasema Mokoriondet Herod, Laitoriat Herod. Yeye aliangalia na akashambulia kanisa, akafanya Yakobo akakatwa kichwa. Baadaye akaona inapendeza Wayahudi, akaenda kuweka Petro akafungwa gerezani. Na kesho yake alitaka Petro auawe. Kama wewe anakuambia kesho ndio siku yako ya mwisho, utafanya nini? Akisema kesho mtai irote, kesho wewe unaenda, utafanya nini? Wengine wataomba, wengine watakuwa na wasiwasi, lakini Petro akapata usingizi na akalala. Hebu angalia, mtu anaenda kuuawa kesho, lakini mtumishi wa Mungu akapata usingizi na akalala. Saa zingine Biblia inasema usisumbuke kwa neno lolote. Wengine niliwaambia siku moja, wengine wanalala na kitioli chini ya kitanda, jembe upande hii, sururu, panga, mshale. Na kama wamama wako peke yao, hakuna mzee, anasukuma meza, anaongeza kiti, anaongeza mawe. Yaani watu Hii. Lakini leo tunasoma kuhusu Petro, mtumishi wa Mungu Petro, ingawa kesho yake alihitaji kuuawa, Petro analala usingizi. Na wakati analala usingizi, mwangaza ukatoka kutokea kwa malaika wa Bwana, ikajia Petro, nyororo ikaanguka chini, na Petro akaambiwa asimame, atembee. Lakini kanisa lilikuwa linamwombea Petro. Leo wapendwa, nataka kuongea kuhusu njia ya kanisa. Jambo la kwanza nitasema kanisa liko kwa vita duniani. Kanisa liko kwa vita duniani, na kama haujapigwa vita, saa zingine bado haujaingia kwa kanisa. Kanisa liko kwa vita duniani. Vita ingine inatoka kwa majirani, vita ingine inatoka kwa wale ambao kutakii mazuri. Kanisa liko vitani duniani, na naambia wapendwa, kuambia wapendwa, vita ambayo yako duniani ni hatari, na wakati mwingi tunajifunza kuna watu ambao wanapiga vita kanisa, mara wanatumia fujo, wakati mwingine hata wanatumia mahakama, wakati mwingi wanatumia hata vitu vya dunia hii na nguvu za giza. Lakini kanisa, ingawa iko vita duniani, nataka nikwambie vita vya dunia hii ingawa vinaanza kuonesha ya kwamba dunia imeshinda, lakini mwishowe kanisa la Bwana litashinda dhidi ya vita vya dunia hii. Kitu cha kwanza, huyu mtu anaitwa Herode alivamia kanisa kwa ubaya sana. Yeye akamuua Yakobo. Na hata sisi tumeona kuna watu wamepigwa kwa sababu ya kanisa, kuna watu wamepitia changamoto. Hata kuna wengine kati yenu mmepigwa na maneno, kuna wengine mmesumbuliwa, hata mmewekewa uongo. Usiwahi vunjika moyo, jua kanisa liko vitani duniani, na Yesu alituahidi ya kwamba tutakuwa vitani dunia hii. Pia Herode alikuwa mkatili sana. Yeye alikuwa mkatili wa kutosha. Yeye aliua mtumishi wa Mungu. Pia alikuwa na ubinafsi. Ubinafsi wake ulikuwa namna gani? Yeye aliona ni vyema wa ubinafsi wake, kwa sababu ilipendeza Wayahudi. Alifanya kitu ilipendeza Wayahudi, sio kupendeza Mungu. Dunia hii ukiwa kanisani usiishi kupendeza wanadamu, ishi ukipendeza Mungu, na ukipendeza Mungu, Mungu atakuinua na atakusaidia. Wewe pendeza Mungu na Mungu atakubariki. Yeye aliona inafaa Wayahudi ili wafurahisha Wayahudi kuwa Herode akamshika Petro. Mipango ya dunia dhidi ya kanisa haiwezi kufaulu, itashindwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, Herode alifikiri ya kwamba akishika Petro na amuue kesho yake injili haitahubiriwa tena, lakini mpaka leo injili bado inahubiriwa. Yeye alifikiri atafunga injili, kumbe alikuwa anaanzisha injili. Yeye alifikiri akiweka Petro gerezani ndio mwisho. Wakati mwingi tumefungwa na minyororo mingi, lakini injili haiwezi fungwa. Injili ni lazima itaendelea. Bwana asifiwe. Je, umewahi kuhisi vita na majirani yako? Umewahi hisi vita na watu ambao wamesema maneno juu yako? Kitu ambacho nataka nikuambie, kumbuka tuko vitani dunia, vita vya imani.
Vita vya kupigana, vita vya imani. Kitu cha kwanza nataka nikukumbushe, kila siku tuko vitani duniani. Kitu cha pili, katika njia ya kanisa, Mungu ameita watumishi mbalimbali katika kanisa. Kwanza katika kifungu hiki alimuita Yakobo. Na Yakobo ni verse moja peke yake waliandika mambo yake. Yeye alikatwa kichwa, mambo yake ikaishia hapo. Petro ndio hadithi yake ilikuwa inaanza, lakini mwishowe akasulubiwa, kichwa ikaangalia chini na mguu ikaangalia juu. Petro alikuwa crucified upside down. Nataka niwaambie, Mungu katika kanisa lake ambayo liko vita ameita watumishi mbalimbali. Wengine watahubiri siku chache, wengine watahubiri siku nyingi, wengine watajitolea kwa kuimba. Mimi siwezi kuwa kama Pokot Praise and Worship Team, sina kipawa cha kuimba. Mungu aliita watumishi wa Pokot Praise and Worship Team waimbe. Pia aliita maaskofu, mimi sio askofu. Baadaye akaita mapadri, baadaye akaita wamama kanisa. Kila mmoja wetu ameitwa kwa sababu tofauti. Usitake kuwa kama mtu mwingine. Wewe vile Mungu alikuita, itikia hiyo wito na uendelee na safari. Kanisa liloko vita duniani, Mungu ameita watu mbalimbali, amewapa vipawa mbali mbali. Pia yeye ameongoza watu mbalimbali. Nataka kusema kuna wengine wanaongea kwa sauti kubwa, wengine wanaongea kwa sauti kidogo, wengine wana ushuhuda, wengine wanajitolea, wengine wanaimba, lakini wote wanamfanyia Mungu kazi. Na niwaambie, kila mmoja ameitwa na hakuna mkubwa kushinda mwingine, wote tuko sawa. Tuliitwa na Tororot Akongo, Mungu mmoja ambaye ametuita na kutupa nafasi mbalimbali kanisani. Ninaomba Mungu akusaidie ufanye sehemu yako. Kulikuwa na mzee wa kanisa alipohamishwa kutoka hapo, hiyo kanisa ikafungwa. Nataka kusema kila mtu ako na a special place in the church. Kila mtu, hata mwenye unafikiri haongei, Mungu ako na sababu ya kumweka. Kuna wengine sababu ya kumweka ni kumtia watu moyo. Wanaongea kwa sauti ya upole, na wakiongea kwa sauti ya upole wanasema fanya hivi, wanakutia moyo. Kuna wengine sababu ya kuitwa ni kuhudumia watumishi wa Mungu kwa namna mbalimbali. Mimi siwezi kusahau. Kuna mama moja anaitwa Mama Elena Tot Missionary Area. Hiyo kanisa ilikuwa na washirika wawili. Huyo mama aliitwa hapo tu kwa sababu ya kutumikia wachungaji. Saa zingine tungetembea kutoka Sambalat mpaka Tot, jua ninakwambia huko imeteremka inachoma. Saa zingine hakuna chochote kwa mfuko na lazima urudi uende penye ulitoka. Huyo mama hakuna siku angekosa kupatia mchungaji hata kikombe cha maji. Yeye aliwekwa hapo kufanya kazi hiyo. Je, unajua usipojua sababu yenye Mungu alikuweka pahali ambapo alikuweka, utakosa kujua sababu yako. Mungu akusaidie utambue sababu. Petro alijua yeye aliitwa kuhubiri. Yakobo akajua aliitwa kujitolea maisha yake kwa sababu ya Injili. Hata mimi Nasokol nimeitwa kuhubiri Injili ya Kristo. Nitahubiri barabarani, nitahubiri shambani, nitahubiri kwa manyumba na hata kwa masoko, kwa sababu hiyo ndio sababu Mungu aliniweka kuhubiri. Ninasema kila mmoja wetu tuko na sababu ambaye Mungu alikuweka. Timiza makusudi yako kwa kanisa. Kanisa liloko vitani, Mungu.
Ameita watumishi wake, na ni kila mmoja wetu. Wanasema siku moja watu walibishana kwa kanisa, nani ni mkubwa kushinda mwingine? Mwingine akasema hapana, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mkubwa. Mwingine akasema hapana, mimi lay reader ni mkubwa. Mwingine akasema hapana, mimi padri ni mkubwa. Mwingine akasema hapana, mimi archdeacon ndio mkubwa zaidi. Mwingine akasema hapana, mimi rural dean ndio mkubwa zaidi. Na akakumbusha Yesu akasema, yote ambaye anataka kuwa mkubwa ni lazima akuwe kama mtoto mdogo. Mungu atusaidie tujue kila mmoja ana maana, kila mmoja ako na sehemu, na usipofanya sehemu yako hakuna mwingine atafanya. Mungu atusaidie tufanye sehemu. Huyu Yakobo one verse peke yake aliandika, Peter chapters. Usionee mwingine, kama mwingine ana baraka nyingine, jua hata wewe uko na nyingine. Ningependa kusema kwa hii maisha, ukijifananisha na yeyote utasumbuka sana. Jua ya kwamba Mungu amekuita kipekee na Mungu amekupa kipawa cha kipekee na Mungu atakutumia kutekeleza kazi ya kipekee. Shida ambayo inatusumbua kwa kanisa, kila mtu kama upande hii kuna watu wengi wanataka nafasi ya uaskofu, lakini sio wote wameitwa, ni mmoja tu, na huyo Mungu atamfichua siku ambaye atamfichua. Kwa hivyo hakuna haja ya kusumbuka na kupanga, endelea kufanya kazi yako, na kwa wakati wako Mungu atakuinua. Jambo la mwisho nataka nimalizie kwa kusema, kanisa ulimwenguni huu liko sio tu kwa vita, lina ushindi. Leo nataka kusema kuna nguvu ya maombi kwenye kanisa. Wakati mwingi tumetafuta kanisa kuwa na nguvu kwa vitu vingine, kujulikana kwa wanasiasa, hata wakati mwingine kwenda mpaka kotini. Lakini kanisa la kwanza liliposikia Petro amefungwa, kesho ndio anaenda kuuawa, hawakutafuta yeyote, walipiga magoti na kuomba. Kanisa linalojua ushindi linapiga magoti na kuomba. Je, unajua kwa nini waliomba? Kulikuwa na laini ilikuwa imesumbua kanisa. Herod, babu yake aliitwa Herod, yaani baba wa babu yake alikuwa anaitwa Herod the Great. Yeye ndio alichinja watoto. Unakumbuka vile Yesu alizaliwa? Yeye ndio alichinja watoto, alitaka kuangamiza Yesu Kristo, akashindwa. Mtoto wake alikuwa anaitwa Antipas, Herod Antipas. Yeye akaambiwa na Yohana Mbatizaji ya kwamba mke mwenye uko naye ni mke wa ndugu yako, haustahili kuwa naye. Yeye ndio akakata kichwa ya Yohana Mbatizaji. Baadaye mtoto wake anaitwa Herod Agrippa. Yeye ndio alitaka kuua Petro, na mtoto wake ambaye akaitwa Herod Agrippa wa pili akataka kufunga Paulo. Yaani familia ilipiga kanisa muda yote, lakini hawakufaulu kwa sababu kanisa liko na ushindi. Ushindi ya kanisa inatoka kwa maombi. Kuna mambo mengi inatusumbua upande huu, kuna mambo mengi tunayasikia, hata mengine hapo yameona inatusumbua, lakini nataka nikuambie, Mungu tunamuomba atapigana, ataondoa adui. Sisi tushike imani, ombe na tusimame imara, vile mzee alisema, simama imara, umtetee Yesu Kristo. Na baada ya kusimama imara kwa kumtetea Yesu Kristo kwa maneno na matendo, pia tunatetea kwa kuomba. Hao waliomba, wakaendelea kuomba, hawakutafuta pesa ya kuhonga Herode, hawakutafuta mtu wa kutaka Waongeleshe Herode, walijua wako na mfalme wa wafalme, jina lake ni Yesu Kristo. Unajua hii pesa inaombewa kwa madhabahu, ukipeleka pahali pengine unatafuta laana, hadi unapeleka sijui wapi ili Herode asikie, aachilie Petro. Hawakufanya hivyo, walipiga maombi na walipiga magoti na kuomba. Kanisa liloko na ushindi linaomba. Je, tunaomba? Tulikuwa na ushirika wa kuomba saa 8 ya usiku, saa 9 ya usiku, sijui kama bado tunaomba. Mungu atusaidie tuzidi kuomba, na tukiomba ushindi inakuja katika jina la Yesu Kristo. Kanisa ambalo lina ushindi lina maombi. Jambo la pili, kanisa ambalo lina ushindi linangojeanga Bwana. Hao walipoomba walingojea, walijua Mungu hachelewi tena, akujingi haraka, yeye anakuja kwa wakati wake. Waliomba ingawa walijua Petro kesho anauawa, walingojea Bwana. Na ukimngojea Bwana, wamngojeao, wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika, wanakaa milele. Hao wakaomba na kungojea Bwana. Mimi ninaomba tuombe na tungojee Bwana. Na ukingojea Bwana si kwa kuacha kufanya majukumu yako. Ukiwa mkulima, tunangojea Bwana atuletee mvua, lakini si unalima shamba, unatafuta trakta, unalima shamba, si ndio? Unaenda unanunua mbegu na mbolea, lakini unangojea Bwana. Kuna sehemu yako na sehemu ya Mungu. Hao watu waliomba na kungojea Bwana. Bwana alipokuja akashuka, malaika akashuka. Saa zingine inakuanga na changamoto. Maaskari wanne walikuwa wamefunga Petro, malaika mwangaza ukatoka. Ukingojea Bwana anakujanga na mwangaza. Bwana hakuji kwa giza, hakuji na nguvu za wanadamu, anakuja na nguvu zake. Na akaambia Petro asimame, nyororo zikafunguka. Wakaenda kwanza, mlango wa kwanza ukafunguka. Na Petro ambaye alikuwa akilala, ukingojea Bwana una amani, ukingojea Bwana hausumbuki. Unajua Bwana kwa wakati wake atakuja. Kwa nini Petro alilala na anajua kesho anaenda kuuawa? Alijua mapenzi ya Mungu ni lazima itatimia. Kitu cha pili, akajua ya kwamba Wakristo wanaomba. Kitu cha tatu, yeye akajua ya kwamba Mungu hawezi chelewa, atakuja kwa wakati wake. Ninaomba wapendwa, chenye unapitia, ngojea Bwana. Siku hizi watu wengi wanavunjika moyo, wengi wanachukua maisha yao. Mount Elgon huko nilienda, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa mwalimu permanent and pensionable. Kwa matatizo haya kidogo, yeye akatoa uhai wake. Watu wameanza kujinyonga, ni kwa sababu wanakosa kungojea Bwana. Leo nimekuwa nikihubiria vijana kwa English service, nikawaambia kuna vitu ambavyo vinadumu na vitu ambavyo vinapita. Wakati mwingi tumefuata vitu ambavyo vinapita, tunasahau vitu ambavyo vinadumu. Tumngojee Bwana. Kama yeye ni mgonjwa, mngojee Bwana. Kama unasumbuka, mngojee Bwana. Na ukimngojea Bwana atatenda jambo. Kitu kingine ambacho ningependa kusema, kanisa lililoko vita duniani, sisi ni washindi kwa sababu Mungu ametuita tufanye vitu vya kawaida. Wachie Mungu afanye vitu ambavyo si za kawaida. The extraordinary ni ya Mungu, ordinary ni yetu. Hii kanisa liliomba, lakini halikuamini nguvu ya maombi. Hao waliomba Petro atafunguliwa, lakini hawakuamini Atafunguliwa. Baada ya Petro kugonga mlango, na ule mwenye alikuwa mfanyikazi akasikia ni sauti ya Petro, akawaambia Petro ndio huyo hapo, akasema ni malaika yake. Hawakuamini Mungu atawajibu haraka kiasi hiyo. Ninaomba Mungu akujibu haraka mpaka ushangae katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kitu ambacho Mungu alitaka tu ni wafungue mlango wakaribishe Petro. Mungu anakuhitaji ufanye mambo ya kawaida, alafu yeye anageuza mambo ya kawaida inakuwa maneno special. Mungu anahitaji uombe, anahitaji ulime shamba, anahitaji upande kwa wakati, na Mungu anageuza hizo vitu vya kawaida viwe vitu vya miujiza. Kila mtu atekeleze sehemu yake na Mungu atatenda ishara. Nikimalizia nataka kusema kulikuwa na kanisa moja lilikuwa vitani duniani, walikuwa kwa center, na mzee mwingine akaona nyumba ambayo ilikuwa hapo, huyo alikuwa na pesa, akaona nyumba yenye ilikuwa hapo haina watu. Huyo mzee akafungua bar na akaweka kitambo, ilikuwa jukebox, watu wanajua kulikuwa na muziki, akaweka muziki. Hata Jumapili kwa kanisa watu wakiomba wanasikia ndombolo ndombolo. Wazee wa kanisa walikuwa wapole, wakasema twende tuongee na huyu mzee. Boy, twende tuongee na huyu mzee. Tukasema hii wimbo yako tafadhali waacha baada ya ibada, weka hiyo vitu yako. Basi walipoenda kuongea na huyo mzee akasema hapana, nyinyi maisha ni yangu, nyinyi mshughulike na yeye. Kama hamuna pesa ya kununua music instruments msinilete. Mimi tena next week nitaongeza volume. Hao watu wakashindwa, hawana pesa ya kununua mitambo, wafanye nini? Lakini waligundua kanisa liko vita duniani. Pia wakatambua kanisa iko na ushindi, wakasema wacha tuombe. Saturday tukutane wote, wamama, wazee, waombe. Wakaomba, wakaomba, wakasema tutamaliza hiyo maombi yetu saa 9. Wakaomba, wakaendelea kuomba, wakazidi kuomba. Ilipofika saa 8:30 moto ikatokea na ikachoma hiyo baa yote, na hata hiyo mtambo ikachomeka. Huyo mtu akaenda kustaki kanisa kotini. Si hata siku hizi mnaona wanastaki staki kanisa kotini. Walipostaki kwa kanisa kotini, watu wa judge amekaa hapo, watu wa kanisa wakasema tuliomba, lakini hatukuomba iungue. Lakini huyo mtu wa baa akasema hii watu ndio waliomba kila kitu yangu iungue. Jaji akaconclude akasema huyu mtu wa baa anaamini nguvu ya maombi kushinda watu wa kanisa, kwa sababu yeye alijua baa imechomeka kwa sababu ya maombi. Nataka kusema maovu ambayo inapangwa kwa kanisa, kanisa liko vita. Si mnajua mchungaji alipigwa, hata mnajua mchungaji alihangaishwa, lakini sijachoka na sitachoka, nitaendelea kuhubiri kwa sababu najua kanisa liko vitani, lakini pia najua kanisa iko na ushindi. Unaona tuko wengi kwa kanisa, sio parish, lakini tunakaa kama parish, tuko wengi. Pia kanisa liko na ushindi, kwa sababu katika nguvu ya maombi kuna uponyaji inatokea hapa. Katika nguvu ya maombi kuna watu ambaye Mungu atakutana na mahitaji yao. Katika nguvu ya maombi amani itapatikana. Hapa katika nguvu ya maombi kuna mtu ambaye Mungu atamfungulia njia. Hapa kuna ushindi, na mimi nataka kuomba pamoja naye. Ukigundua ingawa uko katika vita kuna ushindi, nataka tuombe pamoja nawe. Kama kuna kitu unatarajia ushindi kupitia kwa Yesu Kristo, simama katika jina la Yesu Kristo na mimi nitakuweka mbele za Bwana. Nguvu haiko kwa mchungaji, nguvu iko kwa Mungu ajibuye maombi. Nataka tuombe sasa. Baba Mwenyezi.
Mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kwa neno lako. Ingawa tuko vita duniani, lakini tuna ushindi kama kanisa. Baba mwema, tembelea watu wako, penda kuwagusa ukiwapa uponyaji. Wale ambao wanahitaji ushindi ya uponyaji, ushindi ya msamaha wa dhambi, ushindi ya kubadilishwa, ninaomba uwatendee katika jina la Yesu Kristo. Tembelea kila mmoja wao, tenda ishara na maajabu. Na asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Ubariki watu wako, wale ambao wanahitaji watoto wafunguliwe njia, wale ambao wana watoto wako kidato cha nne, tuna ushindi kwako. Baba mwema, fungulia njia watu wako na unene pamoja na wao, wape afya njema na kuwatembelea. Tuombee wale ambao wako kwa msiba, wale ambao wanangojea baraka zako, uwatembelee. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.